Lola etekeja na ukale mima. Yesu ni mwalimu na mvonyaji wa atu. Ilongozi. Salamu nyasushakwa. Soni mkutane na mwalimu mbau. Jito rake etwa Yesu. Etekeja kwenye kaseti na ulole picha. Na ukilola picha yengi ukiwa sauti eno. Picha namba 1. Yesu nakuwafundisha atu. Injili ya Matayo sura ya 5. Vene picha eno Yesu nakuwafundisha atu habari sha Mrungu. Mrungu atomba ije onde. Warewe ni Mrungu womwe wa kweli. Anadamu na matenganishwa na Mrungu kwa sababu ya dhambi shoo na sira shoo mbovu. Lakini Mrungu nakwaenda atu onde. Yesu aduma kwa Mrungu namenya onde kuhusu Mrungu kwa sababu ni mwana wa Mrungu. Yesu akosa kuwafundisha atu jinsi ogo ya kumenya Mrungu kinja. Etekeja na nisaira jinsi ogo Yesu afundisha atu jinsi ya kumenya Mrungu wa kweli. Mrungu wa kweli womwe na akeri hai na uwe upate kummenya. Picha namba 2. Nyumba ijeri. Injili ya Matayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Yesu akaira atu hadithi ya atu eri. Motu womwe akaaka nyumba yake vene mwalawe. Oso ni msingi imara. Wakati mvevo ikivuma, ira nyumba teikaweza kuwa. Motu womwe akaaka nyumba yake vene midanga. Wakati mvevo ikivuma, nyumba ikawa. Na itibiditi yake maisha yetu vene msingi imara. Msingi imara wa maisha yetu ni mafundisho ya Yesu Kristo. Kama tikia kubali mafundisho yake, oru ya Mrungu, wakati tikeserwa matatizo, shetani itaweza kutibananga. Picha namba 3. Nuru lazima ionekane. Injili ya Matayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Ukitacha na mwanga wa utuko, motu womwe vene picha ako kila mwanga oru mono na idinya mwanga kila motu vene nyumba. Motu wongi ni mjinga akavida mwanga ndeni ya ndoo. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Natonya sera yakoji kwa Mrungu. Tikikubali maneno ake angi masao na mwanga wa Mrungu ndani yetu. Yesu na kwamba nuru shenyu na shiangaze mpate kona matendo yenyu mazuri na kumtukuza Mrungu wa mbinguni. Titie nyivida nuru ya Mrungu, lakini tiionyeshe kwa angi ili maone habari sha Yesu na ogo kunyimenya sera ya Mrungu. Picha ya 4. Mrumi na mwala Myahudi. Injili ya Matayo sura ya 5 mstari wa 38 mpaka wa 42. Lola Mrumi na mwala Myahudi. Nake asikari akagua kibwaya cha nguo yake. Uyu motu asaketacha. Yesu na kwaira atu utie riveja kisasi motu akikukosera. Kama motu akikwala kofi rafunda rakurome mwalo jeri na funda rakumodo. Motu akigua shati rechu movi na koti pia. Titia shokijera atu matiketera mapei. Kwa sababu Mrungu na kwamba kisasi ni oru yakwa inye. Na nisamre vija Mrungu asaadhibu akosaji katika maisha aya au baada ya kugwa. Natera tirevi mazuri kwara matikitira mapei. Picha ya 5. Kumvoya Mrungu. Injili ya Matayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 15. Vene picha eno atueri na mavoya kwa Mrungu womwe arama nganda ya sira na kwamba sala ndasa ili atumamone na kumova sifa. Mrungu tajibu sala shanamna eso. Yesu na kwamba wakati ukisali dungura ndeni ya chumba chechu, vinga mvingo wechu na uvoye kwa Bwana Mrungu wetu, na Mrungu oso asirini asakujibu. Bali Mrungu namenya keyo tikwenda ije. Takori haja ya kumwira ngambi nyengi. Lazima timwabudu Mrungu katika sala shetu na kuwavoyera atu angi. Ni lazima tivoye msamaha kwa makosa aratamketera na kumvoya ateki mbali na mvevo sha shetani. Picha namba 6. Motu mpei na vanda mbeyu. Injili ya Matayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 43. Motu mpei na vanda mbeyu venemenda yavandwa mbeyu nzuri. Makeri ni maadui kwa motu mwene munda. Mwene munda atakaocha nyagi mbei ili atie kora vamwe na miche mizuri. Akagoza mpaka wakati wa mavuno. Vayo akatenganisha mbeyu nzuri na manyagi akaaocha. Nyasu shakwa shetani avanda ngoro mbei ndeni ya atu na Mrungu vene dunia eno. Wakati ukivika Yesu akesa kenja asa awanya atu apei mbali na ara mamwamini Mrungu. Yesu asagua ake na kukala nao milele. Ara matiala masaichwa vene mogi milele na shetani. Picha namba 7. Yesu na ana ana. Injili ya Matayo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na sura ya 19 mstari wa 13 mpaka wa 15. Mundu omwe atu makareta anao kwa Yesu. Makalacha Yesu akwate na kuavoyera kwa Mrungu. Anafunzi a Yesu makazuia ana, lakini Yesu takafoirwa na jambo reso. Akaira atieni ana maese kwakwa mtie kwazuia, kwa kuwa ufalume wa Mrungu na upatikana kwatu kama haya. Yesu akaira kenja anafunzi yake, mkiti yaweza kualoka kama ana adodo haya tamuweza kudungura kwene ufalume wa Mrungu. Eno ina maana yoyote agwinyenyekesha kama ana adodo aya ni mbao vene ufalume wa Mrungu. Nyasu shakwa arama gwivuna na gwifikiria kwamba ni abau kuliko angi tamakala anafunzi akwa akweli. Picha namba 8. Mreji wa ng'undu. Injili ya Matayo sura ya 18 mstari wa 12 mpaka wa 18. Yesu akaira hadithi yeno. Kukeri kuna motu mwene ng'undu 100. Womwe akaara. Ogo akaatia ara 99 akajimlacha ura womwe aara. Baada ya kumwona akafwairwa kwa sababu ampata ng'undu wake aara kuliko ara 99 amba akeri anao. Kwa namna eno eno Mrungu takwenda motu aare na guitenga nake, kwani masanyituwa sira ya shetani.
Yesu akaitwa mreji mzuri kwa sababu akosa kuwakombola atu aka na arome mara. Picha ya 9. Mtumishi ati yasamehewa. Injili ya Matayo sura ya 18 mstari wa 21 mpaka wa 35. Mtumishi omwe akeri nadaiwa deni bau ni mfalume wake ambalo ashindwa kurireva. Mfalume akaamuru mtumishi oso atewi kama mtumwa. Mtumishi akavoya huruma kwa mfalume, akasamehewa deni ronde, akavawa ruhusa aende vyake. Ora mtumishi akakutana na mtumishi wongi ambaye namdai deni rake dodo. Mtumishi mpei akamkwata aru wake na kumtora gerezani kwa sababu ashindwa kureva deni rake dodo. Atumishi angi makamwira mfalume kira cha dumira. Mfalume akasinywa mono, akamwira ora mtumishi mpei, ukeri kala na huruma kwa mtumishi aruechu kama ogona keta kwechu. Mfalume akamtora mtumishi ora mpei gerezani. Nyasu shakwa, Mrungu asati samehe makosa yetu taketa kama tikia samehe ara matikosera. Picha ya 10. Aketa pata na marevwa. Injili ya Matayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Aketa pata makosa vokera marevo. Motu wa kwanza kurevwa ni ura akeri achelewa patani. Aketa pata kidogo, lakini mwene pata akeri ni motu mzuri. Akamreva marevo amondu mima. Motu wongi akaketa pata kwa nusu mondu, na wa mwisho akaketa pata kwa mondu mima, lakini onde makarevwa marevo sawa. Motu aketa pata kwa mondu mima akalalama, akalacha marevo zaidi, lakini mwene monda akaamba, nyasu, siweza kukudhulumu uwe, tapatana nikurevi marevo ashilingi emwe, ningutumira pesa shakwa kama ogoniweza. Nureja kwa sababu nikukala motu mwene huruma. Ogo ogo Mrungu asaava maisha ya milele kwa araonde mwamwamini Yesu. Seo marevo kama akuketera mazuri, bali ni marevo a Mrungu kwa ara makubali huruma yake. Picha ya 11. Atu aka atano esa ya mvingo. Injili ya Matayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Yesu nakuelezea historia ya eretu 10. Makeri makigoza sherehe ya harusi kuanzika. Ana harusi makasa ghafla katikati ya kivundu. Atano makaiyeka tayari kumlaki bwana harusi. Makawasha taasho na koji harusini. Lakini atano angi makeri ni ajinga, makeri tamari maguta ndeni ya taasho, makajidoja maguta. Vawe makejidoja maguta, mvingo ukavingwa. Makashoka mvingo uvingwa makaicha ngemi. Tivongoreri. Bwana harusi akajibu akaamba, siyavongorera, sikwamenya imwi. Nyasushakwa, Yesu ambinguni vinuao, lakini mundu omwe asashoka kenja duniani tatimenya ni vendi na tikale tayari kwa kumvokera. Yesu akishoka asaagua ara ake koji nao mbinguni, ara ambao tamakala tayari tamakoji mbinguni.
Picha ya 12. Bwana na atumishi yake. Injili ya Matayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka mstari wa 30. Tisaweza ta kukala tayari Yesu akishoka. Motu oyu maarufu vene picha eno ndeye akiri akishoka nyumbani kwake. Vayo akiri tarevo atumishi makeri makitunza pesa shake. Eri kati atumishi yake makashiketera biashara, pesa shake shikaongereka. Bwana woo kushoka akazawadia, lakini mtumishi wa datu akavida pesa ya bwana wake. Ogote ikaongereka. Bwana wake akamrejera kwa sababu ya uvivu wake. Akamgodocha mtumishi ora. Bwana Yesu nakwenda timtumikeri mpaka akishoka. Na itipasa kuwaenda na kuwasaidia engi na kuwafundisha shamrungu. Ndevo Yesu asaamba, ni uzuri mtumishi wakwa so ukale vamwe na inye vene furaha yakwa. Ilongozi sehemu ya eli. Yesu akuwafundisha atu habari sha Mrungu, lakini akaionyesha kwamba anago uwezo mbau kuduma kwa Mrungu. Lola vene picha ijo na ukinyi wa sauti eno alokela vene picha yengi. Picha namba 13. Yesu nabatizwa. Injili ya Mako sura ya 1 mstari wa 4 paka wa 11. Miaka miengi ya pala vakeri vana motu womwe jitwa rake aitwa Yohana Mbatizaji. Akaonya atu matie matendo mapei na mwamwalokeli Mrungu womwe wa kweli na kumwabudu. Ara mamkubali Yohana Mbatizaji makabatizwa maseni. Ikeri ni ishara ya aso mamlacha Mrungu asamehe makosa yo na kudambija maisha yo. Dhambi ni gitu chochote kira chiti ya mwayera Mrungu. Yohana akaamba pia, baada ya inye kusasa wonge mwene mvinya kuliko inye warewe asabatiza kwa Ngoro Mtakatifu. Yesu akasa kwa Yohana Mbatizaji takakala mwene dhambi, lakini akalacha kubatizwa. Wakati Yesu akiduma maseni, gito cha ajabu kikadumira. Ngoro Mtakatifu akasa uru yake kwa mfano wa njiwa, na sauti kuduma mrunguni ikauweka ikiamba, oyu ni mwanokwa ningwayirwa nake, mwetekejeni warewe. Kuduma vayo Yesu akaketa miujiza miengi mono, atu makamona mwene mvinya sha Mrungu. Picha ye 14. Yesu nakweta anafunzi yake. Injili ya Mako sura ya 1 mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Yesu akalacha atu akumsaidia, akalacha aafundishe habari sha Mrungu ili makafundishe angi. Mundu omwe Yesu akeri akiweha nganda ya ria akaona avuvi. Yesu akaira, soni mnituwe inye nisaketa avuvi atu. Maremwe makashitia nyavu shoo makamtua Yesu. Akadura kenja engi arome anana aso atu 12 makakala anafunzi yake makaitwa mitume. Makanyona miujiza akita Yesu. Makamenya oyu aduma kwa Mrungu. Kama tikimkubali Yesu na kumtua na jitisamenya kwamba aduma kwa Mrungu. Na lacha atifundishe ije habari sha Mrungu ili tiaheri angi. Picha ya 15. Motu mwene ukoma. Injili ya Mako sura ya 1 mstari wa 40 mpaka wa 45. Motu womwe mwene ukoma akaji kwa Yesu. Akamuta maru moja ya Yesu, akaamba, kama ukilacha nitakasa. Atu wengi makasesa kumdengelela motu oso kwa sababu ya uruari wake, lakini akamhurumia. Yesu akamkwata, akamwira, ningulacha takasika. Maremo motu ura akavora ukoma wake, akakala na decha nyengi. Akamwira kila motu, nyasu shakwa, dhambi ni sawa na ukoma na ititenganisha na Mrungu, lakini tikeji kwa Yesu naweza kutitakasa dhambi shetu. Picha ya 16. Motu napalijwa oloni. Injili ya Mako sura ya 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Yesu akeri andeni ya nyumba akiafundisha atu habari sha Mrungu. Atu wana makamreta motu kwa Yesu aholola tamakaweza kupalila mvingoni kwa sababu ya atu engi ogo makauna olu na kumpalija oluni. Yesu akamwira mruari oso, mwanokwa, dhambi shechu shisamehewa. Ilongozi a Yahudi makamrejera Yesu makaamba, Mrungu ndewe wengwa aweza kusamehe dhambi. Tamaka amini kwamba Yesu aduma kwa Mrungu. Yesu akamwira ura mruari, okela ugue godoro rechu wende vyako. Motu ora akakala avora. Yesu nakonyesha kwamba inye ni duma kwa Mrungu, anayo mamlaka ya kusamehe dhambi, kama ogo arego na mamlaka ya kuvonyocha aruari. Picha namba 17. Yesu namvonyocha motu koko. Injili ya Mako sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Ava natimona Yesu na ilongozi Ayahudi. Ikeri ni mundu maalum katika wiki Ayahudi makeri na mwamwabudu Mrungu. Sheria yao na ikwamba takori motu yoyote kuketapata mondu oso. Kukeri kuna motu womwe mwene koko kwa holola. Ayahudi makeri makigoza kwamba Yesu asamvonyocha motu oso. Yesu nakuajali atu, lakini aso tamakaijali ene. Makeri na malacha Yesu aune sheria yo ili maweze kumura. Yesu akauja ilongozi ara, sheria yetu neituruhusu kuketa gito gani mondi? Kuwasaidia au kuonyoju? Ayahudi tamakaamba gito. Yesu akamwira ura motu, nyosha koko kwechu. Akaunyoosha. Atu makaona koko kwa ura motu kuvora na kuna mvinya. Nyasu chakwa, lazima timwabudu Mrungu na ora ora tiajali atu angi. Ama sego kuabudu kwetu kisakala ni gito bure moja sha Mrungu. Picha ya 18. Yesu na gija dhoruba. Injili ya Mako sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41.
Yesu na anafunzi yake na mavuka riani. Mara dhoruba kali ikadumera. Masi makadongora ndeni ya boti. Rikaanzika kuzama. Yesu akeri amama tina yo ya boti. Anafunzi yake makamokela makamwira, Mwalimu, tujali kwamba ije natikuangamia? Yesu akaokela akanyera. Mvevo na mawimbi gira. Maremwe mvevo ikagira. Yesu akaira anafunzi yake, kwa jindo na msesa? Tamni amini inye? Anafunzi makashangazwa makaamba, ni wavo oyu mawimbi na mvevo na imtii? Nyasu shakwa. Yesu ana mamlaka oru ya uumbaji wonde, na timuamini na titie msesa. Picha namba 19. Motumoka vene umati wa atu. Injili ya Mako sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Motumoka oyu vene umati wa atu akeri ni mrwari kwa miaka 12. Akamenya kwamba Yesu naweza mvonyocha, lakini akasesa kumwira. Akiyera ngoroni mwake akaamba, kama nikikwata pindo ra nguwa yake nisavora. Ura mutumuka akakwata pindo ra nguwa ya Yesu akavora. Yesu akamenya kuna mvinya shamduma. Akarama na kwamba, ni wavo oso anikwata nguwa yakwa? Vakeri vana atu engi mamzunguluka, lakini ura motu akamenya airwa warewe. Akasa kwa ugoa na mashaka, akamuta maru moroni kwa Yesu. Yesu akamwira, imani yechu ikuvonyocha, enda vyako kwa amani. Kuna atu angi katika ulimwengu oyu, lakini Yesu nakwa amenya kila womwe na kumjali, na kujali na uwe pia, na kulacha wese kwake na kumwamini. Picha ya 20. Yesu na mwana aagwa. Injili ya Mako sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 24 na mstari wa 35 mpaka wa 43. Yairo akeri ni motu maarufu. Mwana wake akeri ni mruari sana. Akalache Yesu aese amvonyoche. Lakini kabla ya Yesu tavika vika, mwana akagwa. Yesu akamwira Yairo, utie sesa, amini tu. Akavikila atumsheni na makora na mkuomboleza. Akaocha onde. Akamgua Yairo na mkewe. Makadungura ndeni nyumba yene maiti wa mwana aagwa. Yesu akamkwata koko akaamba, mweretu mdodo ukila. Maremwe akaukila, akaanzika kuweha, akamuva kwa nyinya amovingande. Egwa nde silaha mbau ya shetani, lakini Yesu anago uwezo oru yeegwa. Asoma mwamini na kumtua takori haja ya kusesa egwa. Yesu anamvinya kuliko shetani, dhambi na kegwa. Picha ya 21. Yesu na mutumuka waisa. Injili ya Mako sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 30. Mundu omwe mutumuka waendi yakiyeni akamsera Yesu. Mwana wake akeri adongorerwa ni mvevo apei. Akalacha Yesu aadinye. Yesu akeri ni Myahudi, asaidia Ayahudi. Asaisaidia atu aesa kabla yatu ake ni sawa na kuava Ngande nguru wakati ana manasara. Lakini ura muka akamwira, hata nguro naweza kuya makombo a bwana wake kuduma mezani. Yesu akaamba, una imani mbau oru yakwa, ogo usapata keye ulacha. Mutu muka vayo akejimsheni akavikila mvevo apei mamduma mwana wake. Yesu nakwaenda na kuwasaidia atu amakabila onde nalacha ije timwamini bila kujali uweni wavo na udumako. Picha ya 22. Yesu na motu bubu na kiziwi. Injili ya Mako sura ya 7 mstari wa 31 mpaka wa 37. Atu fulani makamtora motu kwa Yesu akeri ni kiziwi tangu kusharwa kwake na akeri taweza kwamba uzuri. Yesu akaika jara shake vene mato amotu ura na akakwata ulemi wake. Na Yesu akalola oru kwa Mrungu akamwira motu ura, vongoka. Maremo motu ura akaweza gua na kwamba uzuri. Atu makashangaa na kwamba Yesu naketa kila jambo rikale zuri na kuaketa atu iziwi mauwe na atu bubu maweze kwamba. Yesu naweza kuvungura mato etu pia ili tiweze gua na kuelewa neno la Mrungu na tisaweza kumsifu Yesu na kwamba habari shake uzuri kwa angi. Picha ya 23. Yesu namketa motu kipofu kona. Injili ya Mako sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Vara Yesu akamlongoza motu kipofu esa ya kijiji, akamvaka mata na tope medoni, akaamba, nukona gito chochote? Ura motu akaanzika kona kidogo, nake akaamba, ninguwaona atu na mapala kama meti. Yesu akamkwata kenja medo yake. Vayo akamona Yesu na atu angi nesa nyasu shakwa. Shetani naketa ngoro shetu shikale ipofu ili titiweza kona na kumenya kweli ya Yesu, lakini lazima timweri Yesu ativongori medo yetu, yaani ngoro shetu, na jitisamenya kweli yake nesa. Picha ya 24. Yesu namvonyocha mvesi mwene mvevo. Injili ya Mako sura ya 9 mstari wa 14 mpaka mstari wa 27. Motu omwe akamreta mwana wake kwa Yesu. Mwana akeri ana mvevo mpei ambaye akeri alacha kumbananga. Wakati mvevo mpei akamona akamocha, ura mvesi akawa endi endi na kugalagala. Ede wa mwana akaicha ngemi akaamba, kama nuweza kuketa gito chochote tisaidie. Yesu akajibu, kila gito nachiwezekana kwake ura akwaamini. Ndevo Yesu akamwamuru mvevo kwa sauti mbau akaamba, duma kwake. Kwa sauti mbau mvevo akaduma nataka shoka kenja. Yesu anamvinya oru ya mvevo onde na mirungu yonde katika ulimwengu oyu na ura ukosa. Muda mguve baadaye ilongozi a Ayahudi makamura Yesu. Ukakala ndewe muujiza mbau katika yonde eso ya dumira. Yesu akafufuka kuduma kwa afu. Yesu akamshinda shetani na yegwa milele. Kwa ogo na itithibitisha kwamba Yesu hakika ni mwana wa Mrungu Wa kweli ahai.